A case of men chased around. An MCA was being meted out on Nyeri MCAs as Gachagua, whose name in Kikuyu means seeking out, returned and discovered that some of them had been plotting his downfall.
I understand there was some small, small fracas in the morning.
He was seeking them out musically.
Cheki na nyinyi umekuja kuwachapa hata na slippers, hata na nyaunyo.
Fimbo ina chapa, fimbo chapa.
Just one of the war songs one now hears near the Nyeri County Assembly. A time to show off talent. And they had various ways of describing what had just transpired.
It was an organized beating.
Then the contradiction.
Vijana wa huku hawana shida na hujaona kijana huku akitoa kiboko.
How do they describe their politics?
Mature politics.
And how is that practiced?
Do it in civility and without of dignity.
Hiyo ni kuchekesha.
It is funny. Funny because the war has everything to do with matters of pleasure.
MCAs wameweka kwa bajeti yao shilingi milioni 90. Ati ndio wajenge, inaitwa Wellness Center. Wellness. Unaingia huko na swimming pool. Unaogelea kwa maji.
Why not? All work and no swim or massage makes county assembly members dull boys and girls.
Watu wa Chinga waende Chinga Dam. Watu wa Nyeri waende Chania River. Watu wa huko Mathira waende Ragati River. Watu wa Tetu waende huko Gura River. Ndio? Na watu wa Kieni waende wapi? Waende Honi. Hakuna pahali hawana mto. Si ndio? Nionyeshe tumeamua hapo katika Nyeri. Watu waende waogelee kwa mto.
Swim in the rivers? Ha ha ha.
That's even funny.
How about the massage?
Si mtu aende akafanya massage na bibi yake.
Don't forget that we also have women in the assembly.
This time we are saying no.
Here, they are protesting stylishly. They make it look like a game. The protests bring out two sides in individuals. This was Governor Ranguma in the mood. And here he was in another mood. He explains.
And even when I went to demonstrate, I made sure nobody had any weapon in their hand, and we walked peacefully up to the end.
All the same, there has been some burning during these demos. That's why Nkaissery is saying, burn, burn, burn.
Hatutaruhusu maandamano kwa nchi.
I wonder what the long and short of that burning story is.
Mr. General, what the Constitution of the Republic of Kenya protects is the right of unarmed and peaceful demonstrators.
A tall order indeed. Elsewhere, it was time to renew friendships, and Zili and Sossion have a message.
We are not fighting. That is the fight that we have.
We are not engaged in any fights at all. Do we look like people who can engage in face fighting?
The guilty are afraid, they say.
Hakuna mkwaruzo.
The DP2 had a friend in the late Soita Shitanda.
I can vouch that Soita Shitanda was a forthright, hardworking member of parliament.
His YK92 friend couldn't disagree more.
Wengi wanazungumza wakisema Soita alikuwa hapa, alikuwa hapa. Hakuna mtu alijua mahali Soita yuko mpaka siku ya mwisho.
Unajua, my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka.
Kila mtu anataka kuwa kwa serikali, lakini iko njia ya kuwa kwa serikali.
Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia.
Sio ati wewe ndio watchman? Hapana. Sio kazi yetu kama Waluhya ni kufagia, hapana.
Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu.
And then the loyalty pledge of the week.
Mimi ni mtu wa Jubilee kabisa, damu. Mimi kabisa, damu, ukiingia kwa damu yangu utakuta damu ya Jubilee inatembea huko ndani.
Emmanuel Juma, Bullseye, NTV.